Mkaguzi mkuu wa hesabu za matumizi ya fedha za serikali alithibitisha kuwa gavana wa Nairobi hasimamii kikamilifu mfumo wa ukusanyaji mapato ya shilingi bilioni 2.7 kama ilivyofikiriwa. Kulingana na afisi ya mkaguzi mkuu wa kaunti ya jiji la Nairobi kwamba iliafikiana na mfanyabiashara wa serikali ya kitaifa bila kufuata taratibu zinazofaa kununua mfumo huo.
Mkataba huo unamruhusu mfanyabiashara huyo kukusanya asilimia 4.5 ya mapato yaliyokusanywa kugharamia ada za utoaji huduma.
Akiwa mbele ya kamati ya bunge la Senate, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alitakiwa kuelezea kwa nini kaunti ya jiji la Nairobi ilitumia shilingi milioni 850 kuzindua chumba cha seva kinachodaiwa kutotumia au kutotumiwa kikamilifu.
Baada ya kukosa kufika mbele ya kamati ya uhasibu ya bunge la seneti kwa mara kadhaa.
Not contempt, arrest warrants for not paying.
The warrant comes from contempt. Even you have been subject to arrest warrants from the Senate just recently because you failed to appear.
You are fined as a resolution of the committee, Kenya shillings 500,000.
Because if they would have failed to come today, then the Inspector General of Police would have had to find the governor again.
Ni hapa ndipo palibainika kuwa gatuzi la Nairobi halisimamii mifumo ya ukusanyaji mapato gatuzini humo, kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
And the service agreement lacked clear justification for relinquishing operational control over the county-owned system.
The lack of a contract and service level agreement increased the risk that the county executive will not receive the services as contracted or have defined terms of engagement on service delivery.
Who owns this system?
Now the question is, who owns Nairobi Pay? It is owned by Konza Development. They're the ones who own it. They're the ones who have it. Because we've contracted Konza. We've not contracted anybody else.
Afisi ya mkaguzi mkuu ilibaini kuwa mfanyabiashara huyo atakusanya shilingi milioni 540 kila mwaka na shilingi bilioni 2.7 katika kipindi cha miaka 5, jinsi ilivyoafikiwa katika mkataba uliosainiwa mwezi Disemba mwaka 2024.
How are we getting commercial rates from a system that we developed with our taxpayer money? Because if it's government that developed this, it is our money.
The G2G framework for us works very well. Yes, there are challenges here and there, as with any other system. Systems of challenges, sometimes there are downtimes. Sometimes the problem is internet related, which is not, they're not the provider.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alifichua kuwa thamani ya fedha haikunakiliwa, lakini badala yake hatua hiyo ilisababisha kaunti hiyo kutumia fedha zaidi kuchapisha, kufadhili na kudumisha mfumo huo.
Outsourcing system hosting to an external vendor while maintaining an idle or underutilized in-house server room led to wastage of public investment, inefficiency, and poor return on infrastructure expenditure.
Sakaja pia alitakiwa kueleza haja ya uzinduzi wa chumba cha seva kwa gharama ya shilingi milioni 850 ilhali hakitumiwi kikamilifu.
As a result, the Tier 1 server room valued at approximately Kenya shillings 850 million remained underutilized, while the county incurred ongoing hosting fees estimated at Kenya shillings 540 million annually and Kenya shillings 2.7 per over the 5-year contract term.
The person we pay is the owner. If they have engaged other people, I don't know. But we are paying them.
Gavana huyo alikariri kuwa kaunti ya Nairobi ilikusanya shilingi bilioni 13 katika kipindi cha kifedha cha mwaka uliopita. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.